Kabisa. Kama kinyume na hapo, basi Allah atakujalia uzima uliokuwa imara kabisa. Nikukaribishe sana kwenye kipindi hichi hapa cha Fresh Morning ambapo tunaenda kukuangaza ama kukuhabarisha habari za hapa kwetu visiwani, nje ya visiwa na hata nje ya nchi pia. Jina langu ni Fatma Bernard, lakini leo niko na Abdurrahman Sheha Kombo.
Naam, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hali yako uko utokako?
Nitokako mambo ni mazuri, mambo ni mazuri sana, nashukuru.
Ndiyo.
Mm.
Abdurrahmani, karibu sana kwenye Fresh Morning.
Okay, asante sana.
Watazamaji kidogo leo wataona ni new kama vipi, lakini niseme tu waendelee kukuzoea.
Mm. Eh, ni miongoni mwa wanafamilia.
Mwana familia hapa tunaye Abdurrahman Sheha Kombo, niko naye, tutakujuza vilivyo tu habari za tulizo nazo siku hii hapa ya leo.
Eh, mm,
Kabla ya kwenda kukuhabarisha habari tuliokuwa tunazo, Abdurrahmani, kwenye pitapita zangu za mitandao ya kijamii, kwanza nikuulize kabla hata sija kuhadisia hii kitu.
mm, okay. Eh,
Abdurrahman, ushawahi kudaiwa mpaka ukafanya vituko, yani yule anayekudai asikudai tena?
mm. Hapana, kwanza mi naogopa sana deni. Yani katika vitu ambavyo mi naviogopa deni.
Ndio.
Nakuwa na yani na stress kubwa sana wakati na deni. Kwa hiyo nakuwa napiga yani nakwenda natoka, lakini lazima deni nilikamilishe. Kwa hiyo sifikii hiyo ahadi ya kufanya vituko.
Mashallah, Mungu akuzidishie, yani uendelee hivyo hivyo.
Amin. Amin.
Lakini leo kwenye pitapita zangu za mitandao ya kijamii ya Abdurrahmani, nilikutana na mkasa huu hapa ambapo kuna bwana mmoja alikuwa anadaiwa kwenye mambo ya vikundi vikundi hivi.
Eh. Mm. Okay.
Nikashangaa kumbe mpaka hadi wanaume wanaingia kwenye vikundi hivi vya wanawake.
Eh, wapo, wapo, eh.
Kweli.
Mm, wapo.
Nimeshangaa pia moja hapo, na la pili pia niloshangaa zaidi, sina kucheka lakini ilibidi nicheke.
Mm. Okay.
Ana mfugo wake ambao ni mbwa anayemfuga kwake yule bwana.
Yes.
Alichukua hatua kwamba kwenda kumpaka rangi akamgeuza ni chui kabisa, ili amweke pale kwake watishe wale wanaowadai. Pindipo maana alikuwa tayari ashaidiwa kwamba tutakuja kwako kukusanya kila kilicho chako, ifike thamani ya kile ambacho tunachokudai.
Ah. Eh. Na mbwa bado anamhitaji, au sio? Ya deni.
Like, akaona vile, yani alivyoona ile kwamba hawa hawana masara, watakuja tu kweli.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo akaamua kwamba kuweka yule mbwa wake pale, yani ukiingia tunakutana naye kama ni chui, kumbe jamaa mfuga chui.
Eh. Unashtuka yani manake. Eh.
Basi ni hivyo, wale wanaodai walienda na kukuta yule mbwa, lakini ni chui.
Chui, mbwa chui. Eh.
Kilichoendelea, wale mabwana waliondoka, lakini nilisikia kwamba walirudi, na pia yule bwana alishtakiwa kwa nini mbwa alimgeuza kuwa kumpaka rangi kugeuka chui.
Eh. Yes.
Ni hivyo Abdurrahmani.
Eh, sawa sawa.
Okay, mtazamaji, hicho ni kionjo tu kwa siku hii hapa ya leo tulokupatia ama tulojuzana hapa. Tukiendelea mbele na taarifa tulokuwa nazo, tukianza na hapa hapa kwetu visiwani. Nakwambia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameziagiza taasisi zinazosimamia masoko mapya kuweka viwango vidogo vya malipo kwa wafanyabiashara na wajasiriamali ili wamudu kulipa na kuendelea na biashara katika mazingira mazuri. Rais Mwinyi ameyasema hayo jana Oktoba 27 alipofungua soko jipya la kisasa Jumbi, mkoa wa Mjini Magharibi. Twende tukamsikilize Dr. Mwinyi, tukirudi tukuendeleza zaidi.
Tumejenga Mwanakwerekwe, tumejenga hapa Jumbi, tumejenga Chuini, na sasa hivi ZSSF wanajenga Mombasa, lakini kuna vituo vya wafanyabiashara kadhaa katika mikoa yote. Matumaini yetu na matarajio yetu yametimia ya kuwawekea mazingira bora wafanyabiashara kama tulivyoahidi wakati wa kampeni. Lakini hatukuishia hapo. Tuliwaambia vile vile kwamba tutawawekea mazingira mazuri, lakini tutawawekea viwango vidogo vya kulipa ili waweze kumudu kufanya kazi katika masoko kama haya. Kwa hivyo leo nichukue fursa hii nirejee niliyoyasema jana. Wafanyabiashara wote watakaokuwa humu wawekewe viwango vidogo vya malipo ili waweze kumudu kulipa. Na la tatu, tuhakikishe kwamba wanapatiwa mitaji. Leo tunapozungumza hapa, zaidi ya bilioni 96 zimetengwa. Mwanzo zilikuwa 31, mwaka huu wa fedha 46, lakini kuna marejesho katika ile ya awamu ya kwanza ambazo zinaendelea kutolewa. Karibu tutafikia bilioni 100. Nadhani tumeshafikia.
Katika kuwawezesha wafanyabiashara na wajasiriamali. Lakini hakuna njia nzuri zaidi ya kuwasaidia zaidi ya wale ambao tayari wana shughuli wanazozifanya. Kwa hivyo ningependa wafanyabiashara wetu wale ambao hawajapata bado mitaji au mikopo hiyo ambayo haina riba, basi mjipange vizuri katika vikundi ili tuweze kukufikieni mfanye biashara zenu vizuri zaidi. Ushauri wangu kwa wafanyabiashara kwamba mlitunze soko letu hili. Ni soko zuri la kisasa kabisa, lakini linahitaji matunzo. Kwa hivyo sote tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha wale ambao wanalichafua soko letu tunawadhibiti. Lazima libaki kuwa zuri kwa kipindi kirefu kijacho. Wale ambao wanafanya biashara nje, maana watakuwepo watu, tukifungua tu hapa wataanza kuweka barabarani pale. Hao tusiwaruhusu, watu wote wawe ndani ya soko. Wale ambao wanafanya biashara pembezoni mwa barabara, sasa iwe basi waingie katika masoko.
Okay, Abdurahmani, tumesikia vilivyo taasisi hizo zinazosimamia masoko mapya wametakiwa kuweka viwango sahihi ama kuwekwa viwango vidogo kwa wajasiriamali ama wafanya biashara wa masoko na kuweka mazingira sawa katika biashara zao.
Mm. Mm. Mm.
Labda kwa upande wako unazungumziaje swala hili hapo?
Ni swala nzuri, ni swala nzuri sana kwa sababu Dr.
Mm.
Mwinyi dhamira yake inaonyesha wazi kwamba anahitaji maendeleo ya watu, watu waweze kuendelea kiuchumi zaidi na sio mambo mengine.
Mm. Ndio.
Na ndio maana kama unamsikia anasema ataweka baadhi ya fedha ambazo zitatumika kwa ajili ya wananchi wafanya biashara.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo unaona kwamba uwekezaji mkubwa sana ambao umetumika kwa soko la Mwanakwerekwe na soko la Jumbi, lakini bado yeye haoni ile fedha ambayo imetumika kwenye soko kujengwa ilipe kwa ada ya mfanyabiashara ambaye yupo pale.
Mm. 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 Ndio.
Anachokitaka mfanyabiashara
Zile taarifa zote, data zote za wagonjwa, za hospitali, za wizara kusomea nini, ziingie kwenye mfumo wa TEHAMA, nikimaanisha kwamba data zote zisome labda kwenye kompyuta maalum na zao zinazihifadhiwa.
ni mfumo mzuri, ni mfumo mzuri na tayari kuna baadhi ya sekta imekwishaanza hususan Tanzania bara.
Ndio. Mm. Okay.
Na nakumbuka Septemba 14, waziri wa afya Tanzania bara amezindua hiyo kampeni ya simu.
Okay.
Yeye kazindua simu za afisini zile, maanake zitumike simu ambazo zitakuwa zinamfanya zinamuonyesha mfanyakazi yoyote ambaye ni mtoro ajulikane.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokwenda kutumia mifumo ya kielektroniki kwa maisha ya sasa, basi unakuwa unarahisisha sana, kwa sababu unapokwenda Mnazi Mmoja sasa hivi, ukifika tu pale wewe unaambiwa unatoa vile vigezo vyako na namba yako, unajulikana kila kitu kwamba wewe ushawahi kuja hospitali, ushawahi kuja na umekuja kwa maradhi gani, umekuja siku gani.
Mm. Mm. Ndio. Mhm. Namba yako tu. Mm. Mm. Kabisa. Mm. Sawa sawa. Na unaambiwa ile namba usitupe, uhifadhi kama jina lako.
Usitupe. Lakini zamani ilikuwa mpaka wakaangalie uje na buku lile lile.
Eh. Mm. Mm.
Sasa kidogo inakuwa inaleta kwanza inaweka foleni kubwa, na unajua mgonjwa ni tofauti na mhudumu mwingine, mhudumu wa fedha benki, mhudumu wa hata kituo cha kupiga kura, maanake mgonjwa anakuwa anapewa kipaumbele.
Kweli. Sawa sawa. Mhm.
Kwa hiyo unapoweka ile foleni kubwa kwa sehemu ya wagonjwa, unakuwa unatengeneza mazingira mengine ya ugonjwa mwingine, kwa sababu kuna watu wengine hawawezi kusimama au hawawezi kuweka kukaa muda mrefu.
Kabisa. Mm. Kweli kabisa.
Kwa hiyo unapokwenda kutengeneza ile mifumo ya kielektroniki kwenye vituo vya afya, kwanza unakuwa unasaidia jamii kwa kiwango kikubwa, lakini pia unapunguza ule ufuatiliaji na ufanyaji kazi wa wafanyakazi wako binafsi.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Wanakuwa wanafanya kazi kwa afueni, naweza kusema wanafanya kazi muda mdogo, lakini pia wanafanya kazi short and clear.
Mm. Yaani alafu inakwenda fast.
Yes, faster kabisa.
Faster kabisa, sio kwamba ukae tena upekure mabuku ufanye nini, lakini wewe mtu ukishatoa namba imeenda basi.
Na ile inakuonyesha sasa kwamba chumba fulani bado kuna vitanda viwili havijapata. Kwa hiyo mpeleke chumba fulani.
Mhm. Sawa sawa.
Mgonjwa wako umekuja kumwangalia mgonjwa wako anaitwa nani? Anaitwa fulani. Ah, nenda chumba fulani. Pale pale tu reception.
Mm.
Unakuwa unajua hiyo. Lakini zamani ilikuwa mpaka upande juu ushuke uende uende. Lakini sasa hivi unakwenda tu reception unasema kwamba mgonjwa wangu ni fulani na
Okay.
Na tukiangalia kwa undani kabisa tunaona kwamba mifumo hiyo sio Wizara ya Afya tu, lakini serikali nadhani inataka kuhakikisha kwamba kila sekta itakuwepo.
Eh. Mm.
Tukiangalia hata kwenye sekta ile ya mambo ya kamisheni ya ardhi nini ya ile, ukinunua kiwanja sasa hivi pia napo ukienda kule kukabidhiana, kuweka zile taarifa zako muhimu, pia namo unaingizwa kwenye mifumo ya kielektroniki.
Mm. Ni mfumo mzuri.
Unapewa tu namba yako, tambua makabrasha unachukua, lakini ni muhimu ile namba uhifadhi.
Namba yako, utambulisho wako.
Hata hayo yakipotea, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Hata hii sera ya Dr. Mwinyi ya uchumi wa buluu naona wameingia katika huo mfumo wa zile GPS wanasema.
Ndio.
Ndio mfumo huo kwamba ukipotea au mfano ukiwa huoni mwelekeo, kuna wataalamu ambao wanaweza kukufata au unaweza kutoa taarifa juu huku na uweze kupatikana kwa urahisi.
Ehe. Kabisa kabisa, tunaona kwamba serikali yetu hii ya awamu ya 8 inataka kuwa nchi iwe kivingine kabisa.
Mm. Ya, tuwe ni nchi ambayo na sisi tunasemekana kama ni nchi.
Yes, tutoke kule ambapo tulikotoka na tuelekee kwa kabisa kabisa.
Na tuingie kwenye mifumo ya watu.
Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, tunaingia kwenye taarifa nyingine hii hapa. Unaambao wanafunzi wametakiwa kujiepusha na vitendo visivyofaa ikiwemo udhalilishaji, madawa ya kulevya na mimba za utotoni kwa lengo la kujenga taifa lenye vijana madhubuti. Hayo ameyasema katibu idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa Mheshimiwa Hadija Salum Ali katika hafla ya ugawaji wa taulo za kike kwa wanafunzi wa kike kutoka kwa taasisi ya Kirova Foundation huko skuli ya Unguja Ukuu, mkoa wa Kusini Unguja. Twende tukaangaze hiyo taarifa kwa undani.
Hizi ni ripoti za Asam Online TV kutoka katika skuli ya Unguja Ukuu ambapo hafla kubwa hapa imefanyika kutoka kwa taasisi ya Kirova Foundation ambapo wamekuja kugawa taulo za kike kwa wanafunzi wa skuli hii. Mengi yamezungumzwa hapa ikiwa shughuli hii imehudhuriwa na mgeni rasmi Katibu Idara ya Siasa na Uhusiano wa Kimataifa Mheshimiwa Khadija Salum Ali, lakini pia imehudhuriwa na diwani wa wadi ya Bungi ambaye ni Ali Hatibu Musa, lakini vile vile msaidizi wa mwalimu mkuu wa skuli hii ya Unguja Ukuu naye ameweza kutoa neno la shukrani kwa taasisi hii, lakini bila kusahau na mkurugenzi naye wa taasisi hii ya Kirova Foundation na yeye ameongea kuhusu lengo kuu la kuleta taulo za kike katika skuli hii, lakini pia wana matarajio gani ya baadaye.
Hiyo haya mambo ya udhalilishaji yote pia yanatokana kwamba maadili kwenye jamii yameporomoka. Kwa hiyo kila mzazi, kila mtu ana jukumu la kuchunga maadili na kuwakumbusha watoto wetu, kuwapa malezi mazuri. Hata rais wetu wa Zanzibar tunamuona kila Ijumaa akienda misikitini anakazania swala la malezi na maadili, amani na upendo, umoja na mshikamano. Kwa hiyo na sisi pia tutakuwa hatumtendei haki, tutakuwa hatujamsaidia kama hatujagusia vipengele hivyo hapo, ndugu zangu. Swala la pili, madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya pia ni janga kubwa katika taifa, hususan pia hapa visiwani kwetu, na serikali ipo inatoa kipaumbele sana kwenye kupambana na swala hili. Inajenga vituo vya soba cha serikali kiko pale Kidimni, na wengine wadau wengine binafsi ambao wamejenga zile sober house. Hiyo yote ni kuonesha kwamba serikali inapambana na jambo la madawa la kulevya. Sio zuri, linaharibu akili na taifa na nguvu kazi ya taifa, hususan vijana. Mimba za utotoni, hili linawalenga hasa nyinyi ndugu zangu wa kike. Mheshimiwa Diwani ameninong'oneza hapa, kulikuwa kuna janga la mimba za utotoni kipindi cha nyuma. Sasa hivi takwimu zimeshuka, lakini hapo awali zilikuwa mbaya sana. Shule moja tu kila mwezi, kila mwaka watoto 20 ni wengi sana. Watoto 20 ni wengi sana kwa mimba za utotoni mwanafunzi. Wewe mwenyewe mtoto unabeba na mtoto. Child to child. Wewe mwenyewe atakuwa kuna mtu anakutekea, unakaa nyumbani, unapewa hifadhi ya makazi, uko chini ya wazee wako, wakulishe, wakuvishe, wahakikishe unapata elimu, yote katika nini? Kukujengea mustakabali wako wa maisha. How come wewe na wewe unakuja kubeba mtoto ambaye yuko nje ya plan? Bado sio wakati wako, wakati wako utafika.
Kwanza nikupongezeni sana Taasisi yetu hii ya Kirova Foundation kwa kuona kwamba ipo haja ya kuwasaidia ndugu zetu hawa kuwapatia hizi taulo za kike, lakini pia na mambo mengine nimeyaona hapa. Aliyesimama hapa ambaye alikuwa akitoa maelezo kakaangu pale Ali namuita Bale hii, alisema kwamba tunapenda sana kutaniana. Ni kweli, lakini namshukuru sana na yeye. Tulikuwa pamoja toka kwenye siasa, tunaanza kutoka huku mpaka hapa tulipofika, na alinipigia simu kuhusu hili jambo na mimi nimelipokea, na sio mara ya kwanza. Alikuja kuna kipindi Mwalimu Makame kwa nakumbuka, tukafutarisha watoto yatima, ilifanyika Unguja Ukuu Kaibona kwa Kibeshi, ndio yeye alioratibia lile jambo. Kwa mimi namshukuru sana. Lakini pia nakushukuru sana mkurugenzi kwa kuona ipo haja ya kuanzisha hii taasisi na pia kusaidia jamii na kujitoa.
Taasisi ya Kirova Foundation lengo lake kuu ni kusaidia watoto, na shule ya Unguja Ukuu ina watoto. Ndani ya watoto hao kuna wanaume na wanawake. Sisi tumeamua kuanza programu hii kwa sababu taasisi ya Kirova Foundation ina programu tofauti tofauti. Kwa tumeamua kuanza programu hii ya ugawaji wa taulo hizi za kike ndani ya shule hii ya Unguja Ukuu, kama kuwa ni ujue watu wengi wanapotoa huwa wanafika zile sehemu ambazo zinaonekana na watu wengi. Sisi tumeamua kuanza sehemu ambazo zinaonekana na watu wachache, ili ambao wapo nyuma yetu au taasisi nyingine ukiachana na Kirova Foundation waone kwamba Kirova Foundation wamefika Unguja Ukuu, wao kesho wafike Uzi, kesho kutwa wafike Makunduchi, ili hata wale ambao wapo mbali na maeneo na mjini, yani waweze kupata huduma hizi kwa wakati, kwa sababu nao ni wenye mahitaji, wanahitaji. Kwa kama tulivyofika sisi, lengo letu kubwa ni kuwakumbusha wenzetu kwamba kuna wenzetu ambao wapo mbali na mji, wana mahitaji na wanahitaji mahitaji haya. Matarajio yetu ni makubwa. Matarajio yetu ni makubwa, tena sio makubwa, ni makubwa sana. Leo na kesho kutwa na kesho na kesho kutwa tuna matarajio makubwa. Miongoni mwa matarajio yetu ni kuwa ni watu ambao tumewezesha vijana wengi kufikia ndoto zao, aidha kwa kuwapa misaada au kwa kuwainua kupitia programu zetu tofauti tofauti ambazo zimo ndani ya taasisi ya Kirova Foundation.
Suala hili ni kubwa na ni adhimu na ni suala ambalo tumefarijika nalo sana kutokana na hali ya wanafunzi wetu waliopo kambini na walio nje ya kambi. Kwa kweli huu ni msaada mkubwa na ni msaada ambao tulikuwa tunauhitaji, kwa sababu msaada huu unatusaidia sana katika skuli yetu kuwaweka wanafunzi katika hali ya utulivu ili waendelee na masomo yao na wapate ufanisi katika masomo yao. Pia msaada huu unatusababishia sisi hapa kuwa katika hali ya usafi, kwa sababu bila ya hifadhi mwanamke anakuwa hayuko katika hali ya usafi na anakuwa katika hali ya wasiwasi katika mazingira yake ya kusoma. Lakini msaada huu utatuweka katika hali ya utulivu, utatuweka katika hali ya usafi na utatusababishia tuwe rahisi na watulivu katika wanafunzi kupokea masomo yao vizuri, kwa sababu watakuwa hawana wasiwasi madarasani na nje ya madarasa.
Kutokana na huu msaada ambao wametuletea, tunaahidi kwamba tutajihifadhi vizuri na tutautumia uzuri. Lakini pia wametoa elimu kuhusu masuala mbalimbali, na tunaahidi kwamba ile elimu ambayo wameitoa tutaifanyia kazi na tutafikisha katika jamii yetu. Na pia tunaahidi kwamba wale wanafunzi ambao wataichukua hii elimu kwenda kuifikisha katika ile majamii ambayo inahusiana na jamii hizo.
Mtazamaji wa Asam Online TV, kama nilivyokuelezea, hafla hii ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Natumai umepata mengi sana kuhusiana na hafla hii ya ugawaji wa taulo za kike kutoka kwa taasisi ya Kirova Foundation. Jina langu ni Rehema Shaibu, lakini nyuma kamera ni Abdullahi Top.
Okay, mtazamaji, tayari tumetoka kusikiliza vyema hiyo taarifa kutoka kwa mwandishi wetu Rehema Shaibu Kombo. Abdurrahmani, hiyo ni taasisi ya Kirova Foundation ambapo inashughulika zaidi ama inasaidia vijana ama inalenga vijana kuwasaidia kuwainua watoto kutimiza ndoto zao, pamoja na pia kuwasimamia vijana kupata fursa mbalimbali. Lakini pia ndio tumeona hapo kwamba wameenda katika shule hiyo ambayo wamegawa taulo za kike ambapo pia zinawafaa watoto wa kike kwenda kujihifadhi wakishafika zile siku zao za mwezi. Licha ya kutoa ya kuwa hafla hiyo ya kutoa hizo taulo za kike, Lakini pia wamehamasiwa ama wamepatiwa elimu ya kujiepusha na vitendo vya udhalilishaji pamoja na utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini pia kujiepusha pia na ujauzito ule za utotoni.
Miongoni mwa malengo au dhamira ya NGOs, yani nazungumza non government organization, zile taasisi ambazo si za kiserikali, ni kuweza kuisaidia serikali kwa sababu serikali ni uwanja mpana, lakini kuna sehemu inakuwa sio kwamba haifiki, lakini kuna vitu lazima wasaidiwe kutoka kwa taasisi.
Kabisa
Kwa hiyo utoaji wa vitu kama hivi unakuwa unaisaidia serikali kwa hatua kubwa. Na mimi nipongeze taasisi husika kuweza kuanza kwa vijana, kwa sababu sehemu yoyote ambapo unapomwekeza kijana, maanake unawekeza taifa la kesho. Kama leo tungekuwa hatuna vijana wazuri nyuma huko, leo tusingekuwa na viongozi ambao tunayaona mambo ambayo wanayafanya. Kwa hiyo unapomtengeneza kijana unakuwa unatengeneza taifa bora la kesho. Lakini pia unapoamua kwenda shule, kwenda skuli, kuweza kutoa msaada skuli, unakuwa unatoa somo kwa wanafunzi ambao wapo katika sehemu husika, muda mwingine kuliko mtaani, kwa sababu unapokuja mtaani unakutana na watu mbalimbali, unakutana na wazee, unakutana na watoto, unakutana na vijana. Kwa hiyo somo husika ambalo unalitoa pale, unatoa somo kwa wanajamii. Wanajamii wao sasa wanakuwa wana akili tofauti za kukamata. Kuna watoto, unachokizungumza kwa watu wazima watoto hawaelewi.
Kabisa. Ndio maana yani hizo utoaji wa elimu huwa wanapanga kategori mbalimbali. Kama leo mimi nikahudhuria skuli, target yangu mimi kwa wanafunzi tu, ama leo niende zangu kwa wajasiriamali, target yangu kwa nini, au niende kwa wazee, baraza la wazee, vijana pia wapo.
Kesho uende kwenye jamii. Yes. Sasa hiyo inakuwa nzuri, inatengeneza ule upatikanaji wa elimu haraka.
Ndio.
Kwa sababu kama nimefahamu vizuri pale, kuna watu ambao wametoa elimu juu ya udhalilishaji.
Kabisa.
Na sasa hivi tunaona masuala ya udhalilishaji yamepanda chati. Na unapokwenda kumfanyia mtu udhalilishaji au unapokwenda kufanyia udhalilishaji, inakuhatarisha wewe kiakili, kisaikolojia. Kwa mtoto ambaye tunategemea kuwa ni kiongozi wa kesho, kuwa ni daktari wa kesho, kuwa ni mwalimu wa kesho, unamkatisha ndoto zake. Na ndoto ni kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo nipongeze pia kwa utaratibu huu, na isiwe ni taasisi hii tu, taasisi zote zitengeneze hii mifumo ya kwenda mashuleni, kwenda katika jamii za watu kuwasaidia vijana. Serikali wapo katika kupambania hii michakato, lakini pia na taasisi zijitoe, zitengeneze ile branding yao kwa jamii. Isiwe tu kwamba taasisi leo imekuja kutengeneza mradi. Kuna taasisi ujue zina masuala ya miradi. Wao wakishatengeneza mradi hawaioni jamii tena.
Ndio kabisa.
Lakini sasa ile result ya mtaji ya mradi, ukishaupata ule mradi, faida ambayo umeipata rudi kwa jamii, kaisaidie jamii, halafu ielimishe jamii. Jamii inahitaji elimu kubwa mpaka kuweza kupata jamii iliyokuwa bora. Kwa hiyo tunahitaji watu aina hiyo tuweze kuwapata katika jamii yetu, waweze kutusaidia katika kuliendesha lile gurudumu la taifa ya kesho.
Kabisa. Mtazamaji, hizo ni taarifa ambazo tunakujuza leo kwa siku hii hapa ya leo, lakini pia kabla hatujahitimisha gurudumu hili tumkaribishe Sport Lady Rehema Shaibu ambapo amejipanga vyema kabisa kwa habari za magazeti pamoja na za kimichezo hapa. Kiungo mshambuliaji huyu anakuja kushambulia nini? Mimi sijui. Wacha tuende tukamkaribishe vyema Rehema Shaibu ama Ray.
Morning, na sasa ni ule wakati maalum kabisa kwa ajili ya kuangazia yale yaliyojiri kwa upande wa magazeti. Lakini baada ya kuangazia yale yaliyojiri kwa upande wa magazeti, tutaenda kuangazia yale ambayo yamejiri kwa upande wa kimichezo. Nitakaye kuongoza kukupelekea yote hayo ni mimi Sport Lady wako kama ulivyotambulishwa hapo awali, Rehema Shaibu Rebela, jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, tukianza kuangazia kwa upande wa habari za magazeti, nianze kulikamata gazeti la Jamvi la Habari ili nikujuze kwa siku nzima leo ni habari zipi ambazo zimeandikwa katika gazeti hili. Habari kuu katika gazeti hili la Jamvi la Habari likiwa limeandikwa kwa hati kubwa kweli kweli, ikiashiria ndio habari kuu, ikiwa imeandikwa mapambano dhidi ya rushwa si ya TAKUKURU pekee. Hayo ni maneno kutoka kwa Majaliwa, ambao taarifa hii utaipata kiundani kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini tulinde utamaduni wetu, waziri mkuu asema ni kwa faida ya kizazi cha sasa na baadaye. Lakini asisitiza ni wajibu wa kila Mtanzania kulinda utamaduni. Habari zote hizo utazipata kiundani kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini katika upande wa ukurasa wa pili likiandika Dr. Nchemba ahimiza matumizi ya Kiswahili mikutano ya Benki ya Dunia IMF. Hizo ni habari kutoka katika Jamvi la Habari. Na moja kwa moja nalikamata gazeti la Uhuru. Habari kuu katika gazeti hili la Uhuru ikiwa limeandika Rais Samia aacha milango wazi kwa
Mashirika ya umma nchini. Hiyo ni kwa upande wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Na moja kwa moja nikiachana na gazeti hili la Uhuru, nalikamata gazeti la Mwananchi, ambapo habari kuu katika gazeti hili la Mwananchi likiwa limeandika upatu waacha maumivu tena. Habari hii itaendelea kiundani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini kampuni 55 za mikopo kitanzini, habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kwa upande mwingine ikiwa imeandika, hiyo ni kwa upande wa ukurasa wa pili, dereva wa basi abambwa akitumia leseni ya pikipiki. Dereva wa basi abambwa akitumia leseni ya pikipiki. Hiyo ni kwa upande wa gazeti la Mwananchi. Na moja kwa moja naachana na gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kuu katika gazeti hili likiandika tembo wavamia makazi,
wafunga barabara, magari ya kwama kwa saa 2, wamuibua DC mbunge kwenda kuwasihi. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini hapo hapo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii likiandika Samia, viongozi wa dini milango iko wazi, njooni tujadili mezani. Lakini kwa upande mwingine ikiendelea kuandika ikiwa ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe, wagombea wanawake tunadhalilishwa mitandaoni, tunabaki wanyonge kisiasa. Habari hiyo zote utazisoma katika ukurasa wa gazeti hili la Nipashe. Na moja kwa moja naachana na gazeti la Nipashe na likamata gazeti la Habari Leo, ambapo habari kuu katika gazeti hili la Habari Leo, Dr. Mwinyi alisifu kanisa kuvuta watalii. Yeye Samia wachangia milioni 150 kulikarabati. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini hapo hapo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo likiandika JK watumieni wazee, amesema wana maarifa, ukiwakamata nchi inatulia. Hiyo ni kwa upande wa ukurasa wa pili, utaisoma vyema kabisa taarifa hiyo. Lakini tukiendelea, ikiwa ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo likiandika Biteko msiruhusu mtu kuwagawa. Lakini kwa upande mwingine ikiwa ni ukurasa wa 10, ukurasa wa 8 ukiandika Majaliwa aita wawekezaji fursa Kagera. Lakini katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili, watumishi watatu wafukuzwa kazi kwa utoro. Hizo ni taarifa ambazo utazisoma katika gazeti hili la Habari Leo. Moja kwa moja nikiachana na gazeti la Habari Leo na likamata gazeti la Majira, ambapo habari kuu katika gazeti hili la Majira, Biteko milango ya Samia ipo wazi, anawakaribisha. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4
Wa gazeti hili la Majira. Lakini kwa upande mwingine tukiendelea na gazeti hili la Majira, SMZ kuendelea kuboresha mazingira ya biashara. Vile vile habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini kwa upande wa ukurasa wa 14, matumizi holela ya dawa yanavyoua kimya kimya. Lakini kwa upande wa ukurasa wa pili wa gazeti hili likiandika afisa mtendaji wa kijiji jela miaka 60. Sababu gani hizo zilizomfanya aende jela miaka 60 akiwa ni mtendaji wa kijiji? Lakini kwa upande wa ukurasa wa 5 wa gazeti hili, CRDB yatwaa tunzo benki bora, benki salama Tanzania. Hiyo ni kwa upande wa magazeti kwa habari za kitaifa, na moja kwa moja nahamia kwa upande wa magazeti ya kimichezo. Na nikianza na gazeti la michezo na likamata gazeti la Mwanaspoti ambapo limeandika kwa habari kuu iliyoandikwa katika gazeti hili, kazi imeanza huku Pacome kule Zimbwe JR, vigogo Simba Yanga waviziana. Hiyo ni taarifa ambayo utaipata katika ukurasa wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini wataweza kweli, kasi ya Singida yashtua rekodi za mbeba. Habari hiyo utaipata kiundani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini Wakenya kuteka mbio za magari, vile vile habari hii utaipata katika gazeti hili la Mwanaspoti, huku ushindi El Clasico mastaa Baka wapewa ofa. Vile vile habari hii utaisoma katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na nikiachana na gazeti la Mwanaspoti na likamata gazeti la Majira michezo na burudani, ambapo habari kuu katika gazeti hili ikiandika Simba yaivutia kasi JKT Tanzania, lakini kwa chini ikiendelea kuandika JKT Tanzania wapata ajali. Lakini kwa upande mwingine wa ukurasa wa gazeti hili la Majira likiandika vyema kabisa, Dr. Motsepe afurahishwa na soka la ufukweni Afrika. Na moja kwa moja nikimalizia na magazeti ya habari za kimichezo na likamata gazeti la Uhuru, Uhuru kweli daima kwa upande wa michezo, ambapo habari kuu ikiandika Gamondi kicheko Yanga, lakini Balotelli kurejea Italia. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 22, huku kwa upande wa ukurasa wa 14 likiandika wajue kwa undani wapinzani wa Simba kombe la shirikisho. Hiyo ni kwa upande wa habari za magazeti, kwa upande wa habari za kitaifa, lakini pia kwa upande wa habari za kimagazeti kiupande wa michezo. Na hadi hapo nikwambie tu sasa ni ule wasaa wa kuangazia habari za kimichezo ambazo zimeendelea kujiri kwa hapa nyumbani Zanzibar, lakini pia kwa upande wa Tanzania bara, bila kusahau na kimataifa. Tukianzia na hapa nyumbani Zanzibar, PBZ Premier League, ligi kuu ya Zanzibar imeendelea kushika kasi kwelikweli, ambapo siku ya jana kuna mechi kadhaa zilishuka dimbani, kuna timu kadhaa zilishuka dimbani na kukipiga, ikiwa katika timu ambazo zilishuka jana, Uhamiaji alishuka dimbani dhidi ya Mafunzo na hatimaye wakatoshana nguvu na kutoana sare ya 1-1. Lakini kwa upande mwingine Chipkizi yeye alishuka dimbani dhidi ya Tekeleza, ikiwa ni kwa upande wa Pemba kule, na hatimaye Chipkizi akawafunga Tekeleza goli moja la pekee na kujipatia alama tatu za muhimu, huku wenzao wakitoka na nukta nunge. Hayo ni matokeo ambayo yameendelea kujiri kwa siku ya jana kwa upande wa ligi kuu ya Zanzibar. Na kwa upande wa NBC Premier League ambapo ni ligi kuu ya Tanzania bara, na usiku ya jana ilishika kasi kweli kweli, ambapo Dodoma Jiji walikutana uso kwa uso na JKT Tanzania, lakini JKT Tanzania wakapokea kichapo cha goli moja kwa penalti. Lakini siku ya jana tuseme kwamba ilikuwa ni siku ambayo kwa JKT Tanzania hakuna siku mbaya katika maisha, lakini kwa siku ya jana JKT Tanzania bahati haikuwa yao kabisa, kwani baada ya kutoka kucheza na Dodoma Jiji na kuchabangwa goli hilo moja, walivyofika njiani basi lao likapata ajali, kama taarifa ambayo imetolewa na klabu hiyo inavyoeleza. Taarifa kwa umma kutoka kwa klabu ya JKT Tanzania ikisema basi la timu ya JKT Tanzania FC ikiwa na wachezaji, benchi la ufundi na wafanyakazi wengine wa timu ikitokea Dodoma kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji limepata ajali na kusababisha maumivu kwa baadhi ya wachezaji na wafanyakazi wengine waliokuwemo kwenye basi hilo. Lakini imeendelea kuandika basi hilo likiendeshwa na MT 92327 CPL Hassan Bakari Darajani limepata ajali Oktoba 27, 2024 saa 1 kamili asubuhi eneo la Mbweni baada ya kuacha njia na kuanguka mtaroni. Baadhi ya wachezaji waliopata maumivu na wako chini ya uangalizi wa madaktari ni Dani John Bocco, Salum Gado na Gamba Matiko. Wengine ni Saidi Ndemla, Yacob Suleimani, Hassan Maka Edward, Hassan Kapalata, Hassan Machezo na Muhammad Bakari. Tunaombea wachezaji hawa wapate nafuu na kurejea katika afya ya kawaida. Imeandaliwa na afisa mtendaji mkuu CEO JKT Tanzania FC. Hiyo ni taarifa kwa umma ambayo imetolewa na klabu hiyo ya JKT Tanzania. Ni taarifa ambayo inasikitisha kwelikweli kwa timu ya JKT Tanzania kwa majeruhi hao ambao wamepatikana. Hiyo ni kwa upande wa NMBC Premier League na kwa upande wa Tanzania bara. Na moja kwa moja tuhamie kwa upande wa kimataifa. Siku ya jana EPL kule nchini London iliendelea, kwa upande wa England iliendelea na alishuka dimbani Arsenal dhidi ya Liverpool. Kwa namna ambavyo kikosi cha Arsenal kilivyokuwa na ile mikiki mikiki ambayo ilikuwa inashikilia hivi karibuni, hakuna yoyote ambaye alikuwa na imani kwamba siku ya jana Arsenal itacheza kama ambavyo imecheza, lakini kwa matokeo yalivyokuwa, Arsenal alikuwa ndiye anaongoza kwa magoli mawili, lakini mnamo dakika 80 humo akaja akarudishiwa na Liverpool na kusababisha kutoka sare ya 2-2. Hayo ni matokeo ya mpira. Kawaida mchezo huwa una matokeo matatu, aidha ushinde, ufungwe ama udraw, na hiyo ndio iliyotokea kwa the Gunners. Na kwa upande wa EPL kule msimamo wa ligi sasa hivi ulivyo, nafasi ya kwanza inashikiliwa vyema kabisa na Manchester City wakiwa na jumla ya alama 23, lakini Liverpool yeye akiwa na jumla ya alama 22 kibindoni akishikilia nafasi ya pili, huku Arsenal akiwa nafasi ya tatu akiwa na jumla ya alama 18, lakini nafasi ya nne inashikiliwa na Aston Villa mwenye jumla ya alama 18, lakini nafasi ya tano ambapo nayo inashikiliwa na Chelsea ambaye na yeye ana jumla ya alama 17. Basi hadi hapo nikwambie nimekamilishia vyema kabisa habari za magazeti, lakini pia kwa upande wa habari za kimichezo zilizoendelea kujiri maeneo mbalimbali. Niliyekuongozea yote haya ni mimi Sport Lady wako Rehema Shaibu, Rebela jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara. Hadi hapa nikwambie sina la ziada, nirudishe kijiti kwa Fatma Bernard, na mimi tu nikwambie hadi kesho insha Allah tutaendelea hapa hapa ndani ya Fresh Morning.
Online TV, huyo ni Rebela marehemu Shaibu ametoka kukuhabarisha habari za kimichezo pamoja habari za kwenye magazeti. Hakika Abdurahmani, tuwape pole na Mungu awafanyie wepesi wale waliokuwa timu ambayo ile JKT waliopata ajali. Mungu awafanyie wepesi na wapoe kwa haraka inshallah, waendelee na majukumu yao.
Na majukumu kwa yanaanza ligi ndio inachachamaa wenyewe wanasema.
Ndio.
Kwa ni janga kubwa sana, janga kubwa sana ukiangalia wametoka kwenye mchezo wao, wamefungwa, lakini pia wamepata na ajali nyingine.
Kweli hakika tuombe kwa Mungu warudi hali zao ya kawaida. Okay, Abdurahmani, tunaelekea ukingoni wa kipindi chetu hiki. Siku ya juzi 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 hivi wananchi, kuna ripota wetu mmoja hapa Asam Online TV ameenda kuripoti shehia ya Kwahani pale majumba mapya, Kwahani majumba mapya, na kukuta wananchi wanalalamika kuhusiana na yale maji machafu yanayotiririka katika ya ndani yale ya majumba mapya, kunatoka katika makaro na yanazagaa mitaani pale ama kwa nyumba zile chini. Walalamika kwa serikali kurekebishiwa yale makaro kwa sababu ni muda mrefu sana wanalalamika, lakini majibu hawayapati. Na zimeenda tu TV mbalimbali ukiachana hii ASAM, wameenda waandishi mbalimbali kuripoti, lakini pia bado hawajapatiwa ufafanuzi. Maripota wetu walifanya juhudi ama walifanya kazi ya kumtafuta sheha, lakini kwa siku ile hawakupata ushirikiano wa sheha vizuri, na akaahidiwa siku ya leo wataenda. Tumwambie tu mtazamaji wasubirie mwendelezo wa taarifa ile. Litatoka tamko gani labda kwa sheha na kwa upande wa manispaa.
Ya, ni jambo ambalo lazima tujifundishe. Unajua mji wa Kwahani sio mji kama miji mingine. Ule ni mji ambao umejengwa maalum kwa ajili ya biashara, lakini pia na watu kuweza kukaa, kwa sababu sasa hivi tunatoka kwenye ile miji ya kizamani tunakwenda kwenye miji ya kisasa. Kwa hiyo mji wa Kwahani kuweza kupata na changamoto kama hii, mara mimi naiona kama changamoto. Changamoto kama hii ni jambo kubwa sana, na hapa serikali inatakiwa kuweza kuchukua hatua kwa haraka sana, kwa sababu mji wa Kwahani ni tegemeo la watu, lakini pia ni kivutio kile kwa Zanzibar, kwa sababu sio maeneo mengi sana ambao Wazanzibari wanakaa na familia katika majengo kama yale.
Sawa sawa.
Na tukikumbuka rais wa zamani Dr. Shein ndo kayajenga yale. Kwa miongoni mwa vielelezo ambavyo Dr. Shein anazungumza ndani ya historia yake ni uwepo wa miji ya Kwahani. Kwa ukisikia kwamba falsafa ya miji ya Kwahani sasa hivi analeta kero kwa wananchi, unakuwa haumtendei haki Rais Dr. Shein wakati alituongoza vizuri na ametuletea mambo mengi sana. Leo hatuwezi kumchafua kwa mambo kama haya. Kwa lazima tutengeneze mifumo bora ambayo itatumika.
Kabisa. Imani yangu kilio hicho kikishasikilikana mambo yataenda sawa bisawia.
Kabisa kabisa.
Okay, mtazamaji, kwa upande wetu sisi hapa tumekamilisha taarifa hizi. Je, Abdurrahman, una lolote cha kuambia kabla tujaaga?
Mimi niwaambie tu watazamaji wetu wa ASAM Online TV waendelee kutazama ASAM Online TV, wasisahau kusubscribe, kushare na kulike ili wawe wa mwanzo kuweza kupata video zetu, na mambo mengi sana yanakuja ndani ya ASAM Online TV. Kwa hiyo tuambie tu kwamba tukitoka kwenye kipindi hiki matukio mengine mengi yanaendelea.
Usisahau kucomment, kuandika chochote ambacho kile ulichokiona kupitia kwetu. Okay, ni washukuru sana wadhamini wakuu wa kipindi hichi hapa Asam Electrical Company Limited, ambao wao ndio wanatuwezesha kabisa kung'ara hapa na kufanya mambo mazuri kabisa kwenye kipindi hichi kuendelea kuwepo. Lakini pia kwa wadhamini wengine ambao ni S&M Tours and Safari, hao pia nao wanatuwezesha kwa namna nyingine ya kipekee kabisa kuwepo kwao katika kipindi hichi. Pia shukrani za dhati ziende kwa cameraman wetu ambaye ni Abillahi Top pamoja na Ali Haji, pia naye ni mnasa sauti kwa siku hii hapo ya leo, pamoja na mchanganya picha. Pia shukrani za dhati ziende kwa director Hamis Juma Omar, bwana Kitambi Noma huyo hapo. Pia nimshukuru Sport Lady wetu, naye amekuja kukujuza kabisa habari za kimichezo na magazeti. Mimi jina langu Fatma Benard, lakini nilikuwa na Abdurrahmani Sheha Kombo. Hadi wakati mwingine, nikutakie Jumatatu njema, Blue Monday.